Hafla hiyo ya iftari iliyoandaliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba ilifanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete. Hayo ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa serikali, dini, vyama vya siasa pamoja na makundi maalum ya wananchi wa mkoa huo.
Imekuwa ni utamaduni wetu kiongozi wa nchi kila mwezi wa Ramadhani, kwa taarifa nilizopewa kwamba huwa anafuturisha wananchi mbalimbali katika mikoa yao, na mimi nimeona utamaduni huo ni mzuri wa busara, kwa hivyo nimeazimia kuuendeleza. Ningependa wananchi wengi zaidi wawepo, lakini kutokana na hilo kuwa gumu, basi tumeona tualikane kwa makundi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wale waliopata nafasi kuwawakilisha wenzao, basi itoshe kwamba lengo lilikuwa ni kuwa na watu wengi zaidi.
Sheikh Hamad Hassan Bakari kutoka Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wananchi waliohudhuria katika iftari hiyo.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie siha wewe na familia na wote tuliofuatana tulikuwa pamoja, na leo Mwenyezi Mungu akunadi katika wale watakaoingia katika Jannatul Firdaus siku ikifika inshallah. Kwa kuwa umetualika na wewe Mwenyezi Mungu akualike katika nafasi hiyo. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri katika utawala wako, uende kuwa wa usawa na amani inshallah.
Naye mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi kwa upande wake aliungana na viongozi na wanawake wa kitaifa pamoja na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika iftari hiyo iliyoandaliwa na Dr. Mwinyi.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma anzil ala hadha albalad ni'ma waj'al auladana ulama wa zid li raisina alhikma.
Ripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.